Naam, mtazamaji wa Supa TV, bado naendelea kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayoendelea katika jiji hili la Mwanza. Ikumbuke Mwanza ina historia ndefu, sio fupi. Pamoja na klabu ya Young Africans. Yaani kwa Yanga hapa ni kama second home kwa sababu imekuwa ni sehemu ambayo Yanga amekuwa akiweka matukio mbalimbali. Ikumbuke mara ya mwisho Young Africans kuwa Mwanza alicheza mchezo wake wa nusu final katika kombe la Azam Confederation ambapo alikuwa anacheza dhidi ya Mtani na kuhakikisha kwamba lile neno beauty beauty linatimia katika jiji hili hili la Mwanza. Ilikuwa a wonderful goal kutoka kwa Faisal Salum. Basi sisi kama Supa TV tunakwambia kwamba Faisal Salum alikuwa anakupa burudani hiyo ambayo wewe uliipata kupitia katika TV zako mbalimbali pamoja na uwanja wa CCM Kirumba. Yanga amekuwa akileta michezo mbalimbali katika eneo hili la Mwanza. Ikumbuke pia washawahi kucheza hapa katika kombe la shirikisho. Usishangae kuona siku nyingine Yanga akirudi hapa. Hata Geita alikufa hapa. Yanga alikuwa hapa akamuua Mtani. Geita alikuwa hapa akafa, na leo tena Geita yuko hapa hapa. KMC mara ya mwisho naye alikufa, lakini yeye alikufa kule Tabora. Kwa hiyo watu wanakufa sana hapa. This is Supa TV, a wonderful channel that brings you a good news which are very truly with no anything that cannot be said. Kwa hiyo sisi kama wachambuzi wako ama watangazaji wako wa Supa TV tunakwambia kwamba isogelee chaneli yako pendwa, kwa sababu tunakuhabarisha kile kinachohusiana na Young Africans. I'm very excited, I'm very happy to work under this beautiful company which brings me bright and joy every time when I'm working. Enjoy Supa TV, enjoy being young fan. Asante sana.